Wewe mimi nina akili zangu timamu. Tafuta watu wazima wenzio.
Wewe mfalme Njozi, wewe mfalme Njozi, nenda basi.
Ndio nakwambia hivi. Nenda zako na usiniite siku nyingine.
Kwenda zako hapa.
Unaacha kufanya mambo yako
Nenda basi.
mzee vipi?
Sema nini? Nimekuja kuna mtu nimemuona hapa. Yuko hai, leo imeniuma sana.
Nani tena?
Mzee Kipongo. Yaani yule mzee simpendi, namchukie, yaani simpendi, simpendi.
Hivi wewe unamchukia kama ninavyomchukia mimi? Mimi namchukia mpaka sitaki hata kumuona. Halafu sio mimi tu. Hata watu wengine katika hiki kijiji wanamchukia mpaka basi.
Acha utani.
Kweli?
Sasa kwa nini tusishirikiane kumuua?
Kwa hiyo unaona kuua ndio imekuwa sababu ya kuja kumaliza matatizo ya mtu?
Ah, ni ndio bora afe kuliko mtu mmoja kutuhangaisha hapa kijijini.
Halafu wewe Mwatumu, mbona wewe mtoto mdogo sana halafu unakuwa na mawazo yani hatari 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 kwa nani kwa nini?
Hapana, sio mawazo ya hatari. Yaani mimi nilivyomkuta yuko hai, nafsi yangu imeniuma sana.
Mimi sipo pamoja na wewe kabisa kuhusu swala hilo. Lakini Mwatumu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi nataka nikuagize au nikutume kwa Fitina ukamwambie kwamba mimi nampenda.
Kwanza yule Fitina ndo nani? Na anakaa wapi?
Kwa mzee Kipongo.
Kipongo.
Yule wewe Fitina mtoto wa mzee Kipongo.
Kwanza yule mzee alishasema nisikanyage kwake, hataki hata kuniona. Leo hii nitoke hapa niende kwake? Hapana.
Mwatumu, mimi nimekwambia kwamba nahitaji ushauri. Nenda tu kwa sababu ile swali la heri, sababu la shari atakuelewa tu.
Ah, wewe hilo siliwezi. Kwa jambo hilo mimi sitaki. Kwanza nilikuwa tunaongea hapa mambo ya mzee Kipongo kumuua. Kwanza umeniletea hizo habari hata sizitaki.
Mwatumu.
Sitaki bwana.
Ehe, kitu gani kilichokufanya unisimamishe hapa? Una lipi jipya?
Hivi Fitina, ulikutana na Okela?
Nimekutana naye huko juu, lakini kwa kuwa sina muda wa kupoteza, sijaongea naye kitu chochote.
Alafu ulikutana na Logolo?
Logolo? Sijakutana naye.
Lakini Fitina, si unajua fika kwamba Logolo alipigwa kwa ajili yako?
Ndio alipigwa, sikapigwa kwa ujinga wake, na bado ataendelea kupigwa mpaka siku ya mwisho, yaani atapigwa sana.
Logolo anakutafuta sana. Kwa kweli anachokitaka kwako mimi sikijui. Lakini kwamba nafahamu kwamba anakutafuta tena sana. Sasa sijajua kwamba shida yake ni nini. Hapo hakuniweka wazi kwa kweli.
Mwambie anitafute tena, aendelee kunitafuta, lakini hicho anachonitafutia kiwe story nyingine. Ila kama anataka kunitongoza, yani lazima nikamwambie baba.
We.
Lazima niende nikaseme.
Hivi nilivyokuwa nakuongelesha pale kunikodolea mimacho kwa nisikia ujeuri.
Kwa bahati nzuri macho hayaui.
Hivi mtoto unajiamini nini? Yaani ungejua jinsi unavyonichefua, eh? Na kilichokurudisha hasa ni kipi? Na laiti ningekifahamu kilichokurudisha, basi ningekihukumu.
Jamani. Si nimerudi jamani kwa mjomba wangu, hata hivyo nimerudi kwa shangazi yangu.
Umerudi kwa shangazi yako, njoo ndio zimekuleta pale. Huko una kwenu, huko una mashangazi wengine mpaka kwa mamangu. Alafu unakupewaje uraia na madaraka uyatake? Eh? Sikia nikwambie mtoto. Yaani laiti ungefungua kwenye moyo wangu ungeona jinsi gani.
Yaani wewe ndugu yangu mimi nakushangaa. Kila siku na mimi, kila siku na mimi. Huko nimerudi kijijini, siku yetu nimelelewa huku, kwani vibaya kurudi huku?
Hivi unajiamini nini wewe kenge? Eh?
Unashangaa ninavyojamini wewe mamba?
Kwa mimi mamba, si ndio?
Ndio wewe mamba.
Mimi sio mamba, kwa taarifa yako.
Na mimi sio kenge.
Shangazi yako ameleta mzigo gani nyumbani?
Sikaletea zawadi.
Kakuletea zawadi gani? Kiswahili kirahisi.
Ah. Kaletea sketi, gauni na dela.
Kwa hiyo
Amesema kwamba vile vitu inabidi uvae wewe kwa sababu kwanza wewe ulivyo umefanana na mjomba copyright. Yaani hizo nguo tu ndo zimekustiri.
muona matusi yako eh? Yaani wewe labda usirudi nyumbani. Ah, yaani leti ningekuwa naweza ningemrudisha hata tumboni na bahati sio mzazi wako mimi. Wewe unakuwaje kwa mfano unajitawala kwenye vijiji vya watu, kwenye nyumba za watu? Tukachaka.
Unajua ukiona mtu anatoka kote kwa kijana yoyote anatoka na yeye alikotoka na kuja kukuambia wewe, basi ujue kuna kitu alichokiona. Fitina, wewe ni mwanamke mzuri sana, mtoto wa mzee Kipongo. Yaani wewe ni mwanamke mwenye kila sifa kuitwa mwanamke. Kwa mtu ana haki ya kuja kukutongoza, lakini sio kwamba eti Logolo kutoka huko kuja kukupenda wewe. Hakuona wengine, aliona wengi sana, lakini aliona wewe ndio mwanamke wa faraja yake.
Ngoja nikwambie. Hivi mnajua wenyewe wavulana wa hapa kijijini mnajifanya kama vile mmenizoea zoea sana, mnanijua jua sana. Mtu akiwa hana kazi, fitina, fitina. Mimi siwezi kutembea na kile kitoto kidogo. Hana chochote pale alipo. Na sio yeye, hata wewe. Ikitokea siku hauna kazi ukapanga uje kunifuata kunitongoza, usipoteze muda wako.
We, Fitina, unafikia hatua kuniambia mimi hivyo?
Sasa wewe una nini?
Yaani hapo ulivyovaa ndo umemaliza. Hauna shamba, hauna mchungwa, hauna chochote. Mimi nataka mtu awe na mimali, yaani nikipita watoto wananiangalia, mke wa tajiri. Haya nyinyi mna kitu gani?
Lakini Fitina, hizo dharau huko unakofikia siko. Sawa. Mbona umefika mbali sana? Kwa hiyo mimi kutokuwa na shamba, sijui kutokuwa na nini ndio sababu ya kunitusi kiasi hicho. Yaani mimi siwezi, kwa hiyo mimi siwezi kuwa na, yaani inamaanisha yani bado mwanaume sijatimia, si ndio?
Yaani bado. Mnanichukuliaje nyie? Mimi sio mtu wa kuolewa. Kama ulivyosema kwamba mimi mzuri. Kwa hiyo naolewaje na mwanaume ambaye hana chochote? Halafu naona kama unanichosha. Hivi ni kwanza yaani umenichanganya, sio nilikuwa naenda huku. Kamwambie wewe mjinga mwenzio, tena sio yeye. Umwambie wewe Okela, umwambie wewe nani, msinifatefate. Mimi sio size yenu.
Mimi sio mjinga wewe.
Kwenda huko.
Wewe una akili timamu au?
Ah.
Logolo vipi?
Niambie Okera.
Safi kwema.
Fresh za maisha.
Fresh, mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Niambie.
Kama kawa. Okera. Hivi kigenge chako ndo kinachokupa wewe ushababi hasa hapa kijijini, si ndio?
Kwa nini unasema hivyo?
Nimepata taarifa kwamba unaenda unatangaza tangaza kwamba wewe unataka kumuoa Fitina.
Ni kweli swala la mimi kumuoa Fitina liko pale pale, kwa sababu Fitina ni binti ninayempenda na nampenda sana. Hakuna binti ninayempenda yote hapa kijijini zaidi ya Fitina. Kwa hiyo swala la mimi kumuoa Fitina nadhani liko pale pale. Wewe unafikiri kwamba mimi swala la kumuoa Fitina haliwezekani?
Ndiyo, haliwezekani.
Kwa sababu gani isiwezekani?
Fitina ni mwanamke mzuri sana hapa kijijini na kila mwanaume amuonaye anapaswa kumuoa.
Sikia nikwambie Logolo, tena nisikilize kwa makini. Unaona? Hapa kijijini wazee wote wananitambua Okela ni nani. Unaona? Sio wakubwa, sio wadogo. Kwa sababu ni mwanaume shababi, eh? Mimi siogopi kufanya jambo lolote kwa ajili ya manufaa yangu. Kwa swala la mimi kumuoa Fitina, sidhani kama lina tatizo.
Okera, ninachokuambia achana na Fitina.
Sikia nikwambie, hayo ni maneno yako tu.
Mama. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Mama, za huko toka.
Hivi nikuuliza kitu Fitina. Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Kwa nini unaniambia hivyo mama?
Yaani wewe mtoto mdogo kama wewe kweli unakwenda kuanzisha mapenzi na mzee Zonzo wewe?
Kwani cha ajabu kitu gani?
Kwa hiyo unaona unayoyafanya kwako unaona sawa tu? Yaani unaona sawa sawa kawaida.
Alafu kizuri zaidi mapenzi waga yachagui.
Mungu wangu, dunia imeisha. Hivyo mtoto mzee Zonzo sasa kama na babako mzazi wewe yule.
Ni sawa na babangu, lakini sio babangu. Babangu yuko nyumbani.
Mama.
Kafanya nini?
Maajabu. Mzee Zonzo huyu namjua mimi, ndio alokufanyia akili wewe hivyo.
Tena mama, tuheshimiane. Yaani ukimuita mzee naona unanikosea sana. Alikwambia kama yule mzee nani? Yaani yule mzee nje, mkiingia ndani yule ni zaidi ya kijana.
Swala la kumuoa Fitina ndugu yangu, sidhani kama kuna mtu anaweza kunishawishi nikashindwa kumuoa Fitina kabisa. Yaani hilo ondoa akilini mwako.
Aha. Hivi Okera, hicho kigenge chako hicho ndo unacholingia lingia na kutuna tuna mbavu sijui nini unatangaza kwa watu unataka kumuoa Fitina. Ndio unavyoona kirahisi rahisi, sio?
Sikia nikwambie ndugu yangu Logolo, Mimi hapa kijijini ni kijana shababi, sawa? Yaani wazee wote hapa kijijini wanatambua kwamba Okela ni nani, eh? Ni kijana ninayejituma, ninachapa kazi na si kukaa kama mwanamke mwanamke kutegea tegea kwamba hii itakuwa nani, hii itakuwa vipi. Mimi ni kijana ninayejitambua, sawa, na ninajifahamu, sawa. Kwa swala la mimi kumuoa Fitina, naona sidhani kama litanishinda, eh? Uwezekano upo kabisa.
Sikiza Okera, achana na Fitina, ndio ninachokushauri. Ukiendelea kumfuatilia Fitina, litakukuta kwako.
Sikia nikwambie, hayo ni maneno ya mkosaji. Tena hayo ni maneno ya mkosaji. Na kama unafikiria maneno yako hayo yanaweza kawa ni chachu ya mimi kunifanya nisimuoe Fitina, ndugu yangu umefeli. Umefeli kabisa.
Ama kweli abeba mgongoni hajui uchungu wa safari.
Sikia nikwambie, kwenda zako.
Na maanisha hivyo wewe pale unaliwa tu, Fitina humpati.
Kwenda zako, una habari yoyote wewe.
Humpati Fitina wewe unaliwa wewe. Mimi nakwambia tu wewe unaliwa, endelea kumfuatilia Fitina. Au unajipya. Sawa, mfuatilie Fitina uangalie kitu gani kinachokukuta.
Yaani wewe ukamwone mzee Zonzo kijana kweli?
Ndio.
Kijana yule mzee huyu namjua nyinyi, Mzonzo huyu namjua mimi.
Kijana tena kijana sana.
Mungu wangu. Wewe mtoto utakuwa umerogwa sio bure.
Alafu isitoshe, naona kama ingekuwa vizuri ili mimi na yeye tuendelee kuheshimiana. Ukimwona yule mzee popote muite Mister. Au unamtaka wewe mzee sasa?
Bibi, nimtake mimi zima mimi nalipeleka wapi kwa mfano? Mzee kama yule mimi nampeleka wapi?
Jamani, unanifurahisha sana mama. Basi ndio hivyo, mimi pale nishafika tena. Kama ulikuwa umekaa umepiga mahesabu yako kwamba ipo siku ile mzee atakuja kuoa, sahau.
We mtoto shika adabu yako.
Ndio hivyo.
Uko unakofikia kubaya. Mimi nakwambia vitu vya maana. Naomba tuelewane.
Vitu vya
Sasa unaanza kuniambia mimi namtaka nimtake mzee wa kazi gani?
ndio hivyo mama, mimi yule mzee Nampenda hatari. Na mkikaa huko msije mkakaa mkaanza kumzungumzia zungumzia bwanangu. Sasa.
Ah.
Dunia imeisha. Ndio hivyo.
No. Yaani wewe kweli wa kwanza kuweka mahusiano kweli na mzee Zonzo kweli akuoe mzee Zonzo? Kwa hiyo kweli kabisa upo tayari kuolewa na yule mzee? Vijana wameisha.
Tena nipo tayari na ninampenda. Kwa sababu yani kwanza mama tuyaache. Ila tu ni kuhusu kitu. Tena mradi umeanza kuongea habari hizo nisije nikasikia kwamba unamnyepia nyepia bwanangu. Mama. Jua hata yani naona sio utaniona mbaya.
Wewe mtoto haya pita uende. Pita, pita na safari yako.
Ah.
Wala uniamkisi watu. Acha kiburi. Eh? Kwa nini kuniamkia?
Unataka kuamkiwa?
Eh.
Hivyo mzee, unatembea na ule fitina. Fitina mimi kwangu mimi mkubwa. Sasa kwa nini kuamkia wakati unatembea na mtu ambaye nimemzidi sasa sana kijana mwenzangu?
Hiyo sio sababu. Rika yako na kwangu mimi tofauti. Eh?
Kama ungejua umenizidi umri usingetembea na mtoto mdogo kama yule.
Hivi mimi nachokuulizeni, kwani mimi nataka kufanya ni kuzini? Mimi yule nia na madhumuni ni kumuoa mtoto yule Fitina. Sasa mimi nashangaa kijiji kizima imekuwa gumzo. Cha ajabu kitu gani?
Usioni cha ajabu.
Hamna cha ajabu.
Basi ndio hivyo, na kuanzia leo itikia tu mambo.
Nini?
Mambo.
Mambo ndo nini?
Si ndio hivyo za asubuhi salama imekuisha shikamoo.
Ah, yani mambo poa ndo manake. Mimi siko hivyo. Unaona, ninavyojua kwa mila ya kwetu, wewe mimi nimekuzidi umri, unaniamkia, ndivyo tunapokwenda.
Wewe mtoto.
Kwani natisha?
Umefika saa ngapi?
Muda.
Unakuja kwangu unakuja kimaajabu ajabu kweli. Siku ile umekuja nimekushtukia tu umeingia hapo. Leo tena nakuja umekaa hapo. Una matatizo gani wewe?
Yaani mzee, hapa nilikuwa nawaza kuhusu huyu mwanao.
Kafanyaje?
Kwanza simame. Hivi kwa nini Fitina hakusikii wewe babake?
Hilo sasa linanichanganya. Kila nikisema mtoto yule kama natonga maji kwenye kinu. Kila nikisema kama natonga maji kwenye kinu.
Hivi kisu kipo kwanza?
Kesi kipo.
Sasa kama kisu kipo, kwani usimkate yale masikio yake?
Eh?
Kwani usimkate masikio yake ili kama asikii? Si bora umkate masikio. Ili ukimkata ili tujue moja kama asikii masikio hamna.
Haya makubwa sasa. Hivi wewe unanishawishi mimi nimkate masikio mtoto wangu kweli mimi naingia akilini?
Wewe kama unashinda nipe mimi kwa kisu.
Wewe hivyo uliwahi kugua chizi wewe?
Mimi hivi chizi anaongeaga kweli?
Eh. Kwa hiyo kumkata mwanangu masikio ndo pointi.
Anaongeaga vizuri.
Sema uliojia hapa.
Yule Fitina mtoto wako ukimkata masikio unahisi atakuwa, ukimwambia kitu atakuwa elewi, ukimwambia usiende kwa mzee Zozo atakuwa asikii.
Kwa hiyo dawa ya mtu asiyesikia ni kumkata masikio.
Ndio.
Basi nitaifanya mimi hiyo kazi, niachie mwenyewe.
Mimi hiyo kazi nataka nifanye mimi.
Hapana, nitaifanya mimi mwenyewe. Shangazi yako yupo?
Hicho sio ndo nilichojia hapa. Habari ya shangazi yangu sitaki kabisa.
Eh?
Yaani mzee, miaka yote ulikuwa wapi usioe? Uje sasa mnangalia watu eti ndani nikoe. Kweli? Kweli kama sikudanganya watu mchana mchana hivi hajalala. Kweli? Umekuwa kama ndoto jinamizi.
Au pengine umenielewa. Kama umenielewa, weka wazi mambo. Maana naona na wewe unakuwa uelekele. Kama umenipenda niambie.
Oh.
Hii.
Wewe mzee nikupenda wewe. Si bora nikampenda kijana nani ule sijui Ngwale.
Sasa nasema hivi kwa sababu naona, nasema hivi kijiji kizima roho na wanyongolota, kila mtu Fitina, Fitina.
Kwa kipi?
Yamekuwa hayo.
Niache niende huko.
No, bora tu uende.
Ndio hivyo sikwamkii. Tena usawa kabisa sikwamkii.
Kwa nini sasa?
Ndio hivyo.
Mwangalie. Na kila mtu fitina, fitina jamani. Hivi kijiji hiki kina matatizo gani? Sema tuna mashamba na kila kitu, lakini kama ingewezekana sasa kuhama ningehama.
Kwanza mimi sitaki uje kwetu.
Kwa nini nimekuuliza shangazi yako imekuwa tabu?
Unavyomchukua yule mzee Zozo na mimi ndo namchukia, nakuchukia kwa shangazi yangu.
Eh. Kwa nini sasa?
Mimi sitaki. Habari ya shangazi yangu siitaki.
Haya basi tuseme yaishe.
Fitina hayo.
Tena humu ndani hayupo. Yaani mtoto akaa yumu. Akitoka hapa kwa mzee Nzonzo. Mimi nahisi kashakwenda huko.
Sasa mimi naenda huko. Naenda kwa huko kwa mzee. Yaani mzee Mzozo yule, yule mzee. Anatafuta nini mimi yule?
Wewe utakwenda huko. Alafu mtoto kwa kula wewe. Kila nikikukuta unakula. Leo usini nimekuta unakula chungwa, leo unakula embe. Yaani wewe unakuwa unakula lakini kunenepa unenepi. Kama boko mtoto wewe.
Huu ndo mwili wangu mzee. Kwa hiyo mimi hiyo kazi niachie wewe. Mimi naenda huko nakuletea majibu sasa hivi.
Hivi huyu mtoto shetani Huyu mtoto kibwengo, huyu mtoto jini, au huyu mtoto mzimu? Kwa sababu gani? Yaani namkuta kwangu katika mazingira ya kutatanisha. Nikitoka ndani namkuta kasema kashaingia hapa. Nikitoka chooni namkuta kakaa hapa. Kama nilivyosema, inabidi mtoto huyu nimfanyie skoti. Cha kwanza nimfunge huu mlango huu. Tuone atapitia wapi. Sababu mlango ndo mlango wake huu. Simkuti barazani, namkuta uani kwangu, na huko uani ndo kuna kila kitu huko. Jiko lipo huko, asije kanitilia sumu huyu. Anaonekana akileza kama aliugua kichaa huyu. Subiri. Kiasi anafanya anajua. Kama yeye anajua za mbele, mimi nitajua za mbele, yeye atajua za mbele.